Mheshimiwa Mneki, huwa nasemaga maneno mengi na vitu vingi, lakini kwa sababu ya muda niseme eneo moja tu, kama yapo mengine atasema mwenezi. Na lenyewe nimekuwa nikilisema kwa sababu huwa natakaga figa na tupate na ushahidi. Ni eneo la mikopo. Nilikuwa nasikiliza hapa inaposomwa utekelezaji wa ilani na mtendaji wa kata, akatupa figa hapa, lakini wakati namsikia anasema alikuwa na vikundi 88 ambavyo walitafuta na kuvitambua na kuvisajili na wamevipa mafunzo. Nikafurahi kwanza, vikundi 88. Lakini akaenda ziada ya umbali akasema kuna vikundi 6 vya wanawake ambavyo alilipa milioni 37. Lakini kuna vikundi 5 vya vijana ambavyo alilipa milioni 11 na kadhaa. Jumla wametoa milioni 49. Swali langu nikapozi hapo. Milioni 49 Mheshimiwa Mneki, kuanzia lini? Ni za mwaka 17 18? Je, ni za mwaka 18 19 kota ya kwanza au mpaka ya pili? Ambapo sasa tumemaliza kota mbili za miezi 6, Julai, Disemba. Hiyo hajaisema. Na kama nilisema mimi sijasikia vizuri. Kwa hiyo nitamani kujua hasa kwa mwaka uliopita lakini na mwaka huu zinaonekana milioni 49 tu. Lakini wakati anakamilisha hiyo, kuna maneno ambayo yamesababisha nimuombe hii taarifa, alikuwa anayasema kwa haraka. Hivi tu Mheshimiwa Mneki, wakati unakuja kuna hela zimeingia, yaani jana. Ukizitafuta hizo fedha, naona atakuwa kaziongeza, zilikuwa ni zaidi ya milioni 40 kadhaa. Yaani hizo zilizoingia hizi hapa fedha za mikopo zilizoingia jana tarehe 28, wanawake milioni 44,500,000. Majina ya vikundi amevitamka hapo, vikundi kama vitano sita. Vijana imeingia milioni 74, ni sawa, milioni 7,450,000. Asante. Kikundi kimoja tu cha hapa kazi tu. Jumla ya hizi milioni 44 na milioni 7 unapata milioni 51. Oh, kaziandika milioni 51,950,000. Hizi zimekuja jana Mheshimiwa Mneki wakati wewe unakuja. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mneki, unakwenda zaidi unakuta wale vile vikundi 6 vya kina mama ni watu 61. Lakini vile vikundi 5 vya vijana ni vijana 35. Jumla ni wangapi hao? 61 na 35. 90, 96, hata 100 hatujafika. Mimi niwaombe hapa, niwaulize hapa ndani. Leo Mneki amesema mmeshona kweli. Nikaambia huku ndio kwetu, mimi hapa ni nyumbani. Niwaulize ndugu zangu, vijana wako hapa, lakini wazee wapo na kina mama wapo. Na hii 10% tulisema ni 4 kina mama, 4 vijana, 2 wenye ulemavu. Mimi wanyooshe mkono Mneki ushuhudie, kati ya watu 100 wa kwanza tu zile milioni 49 zile, watu ni wangapi humu ndani? Vidole juu. Mneki aliyopokea hela ndani ya vikundi kuna mtu? Maana mwenyekiti anasema vikundi vingine vina watu 18 30, wanapewa watatu, kikundi kinaachwa. Wanaenda kwenye kikundi kingine kina watu 20, wanapewa wawili, wanaachwa. Mimi nauliza wana CCM wenzangu humu wa kwenu, niambieni mmoja mmoja nani kikundi, hata mmoja mmoja ambaye ametokana na kikundi fulani aliyepewa kati ya hawa 96 tuliohesabu. Muhesabu Mneki. Wawili, kina mama wawili, vijana 35 ninawatafuta. Mheshimiwa Mneki, nikapoteza muda. Nini tafsiri? Ndio ile ile unaendelea kuona wawili katika watu 96. Zaidi ana noti, mtendaji ana noti pale kwenye huo muhtasari chini, kati ya milioni 49 tulizozitoa marejesho milioni 8.2. Anaisoma mwenyekiti pale chini, milioni 8.2 marejesho ya milioni 49 zilizotoka, na humu ndani kuna wawili tu. Tafsiri wamepewa kina nani? Kina nani? Mheshimiwa Mneki, ndiyo tafsiri.
Tembea kwa kutamka figa na kutufurahisha. Mheshimiwa Mneki anatoka mbali sana, hawezi kuja tunafurahishana kwa figa milioni hizi, milioni hizi, milioni hizi. Wana CCM humu ndani unakuta ni wawili, lakini mwisho wa siku unatuambia marejesho milioni 8. Mneki, tafsiri ya milioni 8 katika milioni 49 maana yake nini? Maana yake haturudishi hizo fedha mlizosema mmezitoa kama serikali ya Magufuli ya awamu ya tano, ili mwaka 19 mwakani, mwaka 20 kesho kutwa tutawauliza wenzetu, watatuambia hao 10% mlizotuambia mnatupa ziko wapi? Ndio maana wao wanaopewa au wanaowapa wanawajua, lakini wale wana intend au wanakusudia kutorudisha. Na inawezekana hizi milioni 8 ni za wana CCM maskini ambao wanatamani wazirudishe ili ndugu zao wana CCM wengine wapewe. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa Mneki, ili peke yake nimeshalichafua tena katika wilaya ya Ubungo hii, nikiwa kama mjumbe wa halmashauri kuu naitokea wilaya hii ya Ubungo katika wajumbe wawili kila wilaya katika nchi hii, nawakilisha mkoa, nimekusindikiza katika kata tatu: Mabibo, Ubungo na hii ni kata ya tatu. Wewe ni shahidi, hakuna sehemu ambao wamefika watu watano. Kuna sehemu kati ya watu 200 walikuwa wanne Mabibo, kati ya watu 136 Ubungo nilipouliza kama hivyo wakawa watu watatu, hapa ni watu wawili. Mheshimiwa Mneki, nikuombe, naendelea kuliomba hili, uendelee kutoa maelekezo makali makali sana kupitia mwenyekiti wa wilaya kuelekea kwa mkurugenzi. Tunaomba fedha hizi zinatolewa na CCM na serikali ya awamu ya tano ambayo imepewa dhamana CCM kuisimamia. Tafsiri yake mipango yote ndani ya ilani aliyoishika ya makusanyo, ametuambia milioni 80, milioni 8 ngapi ndio ulikuwa unapata kule Kisokwa, milioni 8 kwa siku. Huo ni mpango mzuri mzuri wa ilani ya CCM. Mimi nakujua Kisokwa, historia nzima naijua, lakini leo una 8. Tafsiri katika nchi tuna makusanyo na mipango mizuri ya kukusanya. Tunapokwenda kwenye matumizi, vile vile ni matumizi ya mipango ya CCM kwa ajili ya wana